Ramadhani Cup tunaipeleka kwenye mikoa mitano, yawe ni mashindano yanayohamasisha na kuwafanya watu tukabaki pamoja.
Na wahusia wale wanaojiandaa hivi sasa, wako wanaojiandaa kuikaribisha Ramadhani kwa Ramadhani Cup. Nini maana ya Ramadhani Cup? Kuanzisha timu za mipira ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mnawakosea sana na mnawapoteza sana vijana, mnawapoteza sana vijana, na wengine wanajua, wengine wanajua, wengine ni walimu. Mcheni Allah. Mnawatoa watu katika ibada, mnawapeleka mipirani. Mmecheza miezi 11, haitoshi. Mwezi wa Ramadhani mnaanza kupanga ligi. Ligi ya kitu gani? Huu ni uovu wa namna gani ndugu zangu? Hii ni kuwapoteza watu kiasi gani? Nyinyi jamani, katika imani, ndugu katika imani, unatafuta maghfira, unaanzisha mipira mwezi wa Ramadhani. Umeangalia kwenye TV, umechukua muda mwingi unaangalia ligi za Tanzania, za Ulaya, tena sasa hivi ligi karibu 7 8 zinaonyeshwa nadhani. Bado na msiku unaenda kuua. Mcheni Allah, mcheni Allah. Walladhina hum 'anil la'wi mu'ridhin, wale ambao wale kuhusu laghawi, mambo ya mchezo, waumini wa kweli ni wale wanaopa nyongo, wanapuuza. Puuzeni, huu ni munkari, huu ni munkari mkubwa katika imani, ndugu zangu katika imani, ule ni munkari na tuukimbie na tusiwaruhusu vijana wetu.
Wanajumuiya la parokia ya Yohana kuja kupanda miti kwa kumsapoti mama kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kilichotufanya sisi kukusanyika.
Nashukuru Mungu. Leo muda huu sasa hivi usiku nimekutana na kiongozi wa Wakatoliki ambaye leo walikuwa wanafanya usafi na Wakatoliki wenzie katika maeneo ya makaburi ya City. Hem, jitaje kwa jina dada.
Naitwa Agata Yakobo.
Jina lako halisi? Jina lako halisi?
Naitwa Sada Matwani.
Sada Matwani. Nashukuru sana. Hapa tuko na Mkatoliki mwingine. Jina lako nani dada?
Wewe hii polisi.
Naitwa Teddy.
Teddy. Teddy, wewe unaumini katika kanisa gani?
Lutheran.
Lutheran. Haya, haina shida. Mama Shedi njoo usikimbie basi.
Unyonyeshi.
Sasa hapa unachogopa unaogopa nini? Hawa ni Wakatoliki ambao kwa siku ya leo walikuwa na zoezi la kufanya usafi, ambao wamefanya usafi na kula keki. Sijajua hiyo keki walikuwa wanaadhimisha nini, watajua wao. Lakini kiongozi wa zoezi hilo alikuwa anaitwa Dada Lucy kutoka Dovya, ambaye alitoa mshahara wa shilingi 10,000 kwa kila mtu aliyeshiriki katika zoezi hilo. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo hapa hakuna Mroma ni Mkatoliki hapa. Hawa wote wanaonekana ni vijana tu ambao walipangwa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Sijajua madhumuni yao ni kuchafua Ukatoliki au madhumuni yao hasa yalikuwa ni nini. Nashukuru sana. Asanteni kwa ushirikiano.
Asante.